Niko mkamilifu kuliko wengine, lakini naamini ya kwamba ni kwa sababu Mungu ni wa rehema. Bwana sifiwe.
Amen.
Tunashukuru pia ni kwa sababu ya kusanyika mahali hapa. Kukuja nyumba ya Bwana si jambo la kawaida. Tunajua ya kwamba kuna watu waliamka asubuhi maybe wakajiandaa, lakini wajawezeshwa kufika mahali hapa. Lakini mimi na wewe na mwingine, Mungu ametuwezesha na leo hii tumeungamana mahali hapa, na ninaamini ya kwamba Mungu anaenda kutubariki. Wacha tuombe ni kwa sababu ya neno na himizo, na Mungu atatubariki. Baba, tunasema ni asanti. Baba, tumeinua jina lako katika madhabahu hii asubuhi wa leo. Baba, tunatubu makosa zetu asubuhi wa leo Mfalme, tukisema ya kwamba Mfalme Mtakatifu hatujakamilika. Baba, tunaomba kwa jina la Yesu Kristo, hata mimi ninaposimama mbele ya wateule wako Mfalme, Baba, ninaitisha kibali na neema Jehova. Baba, neno hili wacha likue faida katika maisha yetu, wacha nipate ufunuo Baba Mfalme Mtakatifu, ni kwa sababu wewe ndio Bwana. Pokea sifa na utukufu. Tunapoombea hata wale wako njiani Jehova, tunawakabidhi mikononi mwako. Tunaamini ya kwamba Jehova utakuwa pamoja na wao kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tumeomba na hata tukiamini.
Amen.
Tuseme amina.
Amen.
Wacha tuangalie tunataka kujifunza kwa kitabu, ni kitabu watu wengi hatujasoma, na naamini Mungu ako pamoja na sisi. Iko karibu na Methali. Ni Song of Solomon. Inaitwa Wimbo Ulio Bora. Song of Solomon chapter 5. Nitaanza kusoma verse number 2. Na Mungu atatubariki. Hapo tumefika mbele ya Proverbs. Tukifika tuseme amina. Song of Solomon chapter 5 nitasoma from verse 2 mpaka 6. Verse 2 inasema, nalikuwa nimelala lakini moyo wangu u macho. Sikiliza, mpendwa wangu anabisha. Nifungulie umbu langu, mpenzi wangu, hua wangu, mkamilifu wangu, kwa maana kichwa changu kimeloa umande, nywele zangu zina manyunyu ya usiku. Verse 3. Nimeivua kanzu yangu, niivaje? Nimeitawadha miguu, nichafuaje? Mpendwa wangu uliutia mkono wake tunduni, na moyo wangu ukachomeka kwa ajili yake. Nikaondoka nimfungulie mpendwa wangu, mikono yangu ilidondoza manemane, na vidole vyangu matone ya manemane penye vipini vya komeo. Verse 6. Nalimfungulia mpendwa wangu, lakini mpendwa wangu amegeuka amepita. Nikamfuata nisimpate, nikamwita asiniitikie. Walinzi wazungukao mjini waliniona, wakanipiga na kunitia jeraha. Walinzi walindao kuta zake wakaninyang'anya shela yangu. Bwana sifiwe sana.
Amen.
Ni kitabu cha kwa Kiswahili tunasema ni wimbo ulio bora. Ni wimbo Solomon aliimba. Na verse 2 inasema ya kwamba nilikuwa nimelala lakini moyo wangu yu macho. Sikiliza, mpendwa wangu anabisha. Nifungulie umbu langu mpenzi wangu, hua wangu, mkamilifu wangu. Kwa maana kichwa changu kimeloa umande, nywele zangu zina manyunyu ya usiku. Anasema kulikuwa na watu wawili, wapendanao wawili. Neno la Mungu linasema ya kwamba verse 2, ya kwamba huyu mtu alikuwa ndani ya nyumba, alisikia milango ikibishwa. Na mlango ikibishwa, huyo jamaa alikuwa na msifu. Anamwambia kwamba mpendwa wangu, naomba unifungulie. Mpendwa Joseph, ninaomba unifungulie mlango hii. Akamuita majina matatu mazuri mazuri. Anaweza kuwa sahi, anaweza muita honey, Ama naweza muita kwamba maziwa ama mpenzi wangu, naomba unifungulie. Alimuita na majina yale, majina mazuri mazuri. Neno la Mungu linatuambia kwamba verse 3, wakati huyu jamaa alikuwa anabisha mlango hii, mwenye alikuwa ndani akawa ameshalala. Anajiuliza ya kwamba, je, nimeshavaa kanzu yangu mzuri, nitashuka aje nikuje nikufungulie? Anasema ya kwamba, je, nishaosha mguu yangu, niko kitandani na nimeshaweka hadi neti. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata sisi kuna wakati mtu akibisha mlango saa 7 ya usiku ama saa 6, utasema juu usingizi imeanza kunishika, sitafungua hiyo mlango. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini ni kwa sababu ndugu huyu alimuita majina mazuri, akampandishia, akasema ya kwamba nimetoka Kayole kwenda Kawangware ni kwa sababu juu yako, akaanza kufungua mlango hii. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Neno la Mungu linatuambia kwamba ujumbe wangu ni ya kwamba tuwe watu wanazidi kutafuta Mungu kwa njia zote. Tusiwe watu wa kuchoka katika safari ya kutafuta Mungu. Ndugu huyu ni kwa sababu huyu mtu maybe alikuwa girlfriend, akatoka mbali, akakuja, akaanza kubisha mlango, akamuita, akamuita, mwishowe dada huyu akakubali kufungua. Mimi na wewe na mwingine, Mungu anataka asubuhi ya leo ya kwamba tuzidi kubisha mlango, tuzidi kumuinua, kumwambia kwamba ni wewe utafanya jambo hili. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndugu huyu tunataka kusoma hapo chini, kuna kitu ilifanyika na kufaulu kupata huyu dada. Ndugu huyu alikuwa na imani ya kutoka kwake Kayole aende Uthiru kutafuta dada huyu, akafika maybe saa 6 ya usiku, saa 7, akaanza kubisha. Katika harakati ya kubisha, huyo dada kufungua mlango hakumpata kwa mlango. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi na wewe tuko na maono ya kufanya kazi hii. Wakati tuliokoka tulisema ya kwamba tunataka jambo hili, hili na hili, na tunazidi kutafuta, lakini kama hatutazidi kubisha zaidi, jambo hili hatutafikia. Nikajiuliza swali moja ya kwamba hata kama huyu dada alisema ya kwamba nimevaa kanzu na nimeshajipaka mafuta na sitakanyaga hii carpet tena, ndugu huyu alizidi kubisha. Kuna vitu katika salvation hii maybe tunaomba, tunazidi kubisha na vitu zinakaa ni kana kwamba hakuna tofauti tunafanya. Kuna maombi tumekuwa tukiomba na tunazidi tukiomba, tukiangalia na macho ya kawaida tunasema ya kwamba maybe huyu dada amelala. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna maombi na nimekuwa nikiomba na nimeiomba sasa ni 6 years. Lakini kuangalia jambo ninaiombeanga hiyo bado iko jinsi ilikuwa hata miaka 10 imepita. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nilikuwa naombea watu wengine wakuje waokoke. Ni familia, ni boma kubwa. Nimekuwa nikiomba mpaka ninafunga, nabisha hii mlango, lakini wananiambia wameshavaa nguo hawatashuka. Lakini ufunuo ninapata asubuhi ya leo ni ya kwamba wacha nizidi kubisha mlango hii, ni kwa sababu itafunguliwa. Neno linatuambia katika kitabu cha Mathayo 7:7, Matthew chapter 7 verse 7, protocol Mungu ametuachia duniani hii ni ya kwamba bisha na utafunguliwa. Tafuta na utapewa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tukiknock, the door shall be open. Mungu ameleta hii jambo ama hii formula katika maisha ya Mkristo ili tusizidi kuchoka, tuzidi kumtafuta. Na ndio maana ninawatia nguvu asubuhi ya leo ya kwamba wacha tuzidi kuita Mungu siku na mchana. Wacha tuzidi kuambia Mungu ya kwamba kuna wakati ulinena ya kwamba tutakuja kufanyiwa hivi na hivi, na hii ndio wakati ya kukumbusha Bwana kila wakati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wakati mtu akaniambia kwamba maandiko imesema tukishaomba tu mara moja tunaweza wachana nayo, ni kwa sababu Mungu alisikia.
Sijabishana na yeye ama sijasema ni mbaya, imeandikwa hivyo. Lakini mimi kulingana na jinsi ninataka ama jinsi ninajua, mimi sitanyamaza, nitazidi kubisha. Mimi hata kama niliombea jambo last month na bado haijatendeka, nitazidi kubisha mlango hii mpaka nitaona ifunguliwe. Lakini wakisema ya kwamba wakati tulishaomba last year mara moja na Mungu amesikia, nizidi kungoja, mimi sitakubali. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sitakubali ni kwa sababu niko kwa mlango na kuna kitu nataka kwa hii mlango na haijafunguliwa. Neno la Mungu linatuambia verse 4 ya kwamba ndugu huyu wakati alikuwa anabisha mlango hii, akachukua hatua ya imani, akaingiza kidole hapo, aanze sasa kujifungulia mwenyewe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu anataka asubuhi ya leo ya kwamba hata kama tunaomba tuzidi kumfikia na tumwambie kwamba tunataka jambo hili ni kwa sababu ya moja, mbili, tatu. Kuna wakati nilikuwa ninaomba usiku, nadhani ni last year, kesha ya kurukia mwaka hii. Nikaambia Mungu ya kwamba sikuwa kanisani, nilikuwa kazini. Nikaanza kuomba, nikaambia Mungu ya kwamba mimi vitu ninataka mwaka huu, kitu ya kwanza nataka niinuliwe. Na sikunyamaza hivyo, nilizidi kubisha. Nikamwambia kwa sababu gani nataka uniinue? Nikaanza kuhesabu moja, mbili, tatu, nne. Nikasema ya kwamba kitu ya kwanza nilimwambia, mimi unajua wazazi wangu sahii wako na umri ya uzee na hawezi kuja Nairobi hii kutafuta kazi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni mimi ndio kijana hapo na mimi ndio nahitajikana sana niinuliwe ili niwasaidie. Tunamwambia na fact. Hii ndio huyu ndugu alifanya hapa. Alibisha na anaileta tena mkono. Bwana asifiwe sana. Huyu dada, neno la Mungu linasema ya kwamba wakati aliona kidole imeanza kuingia, akaanza kusema ya kwamba wacha nimfungulie. Wakristo wengi Mungu amesikia mabishi, tunabisha mlango hiyo. Mungu akiwa mbinguni amejua vizuri sana Joseph amekuwa akiomba na nataka jambo hili, lakini kitu Mungu anataka ni hiyo persistence. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndio Yesu anatoa mfano katika kitabu cha Luka, I think Luka chapter 18, ya kwamba kulikuwa na judge mwenye hajui Mungu. Lakini ni kwa sababu dada huyu alikuwa akikuja kila asubuhi amebeba mtoto kwa mgongo na kwa geti yake anamwambia kwamba sitatoka kama sijapata haki. Jaji akaibika. Jaji akaanza kuangalia hii jambo nitafanya aje? Ni kwa sababu maybe mama huyu hajasoma, mama huyu ni maskini na mimi ni tajiri, nitafanya jambo gani? Akakaa chini akafikiria, akafikiria, akasema ni kwa sababu anakuja sana, wacha nimpee na siwahi kuja hapa tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si Mungu atumpee hata vitu tunataka hata sisi. Ni kwa sababu tumeshinda tukibisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hii boma nimekuwa nikiombea, ninakuwaga nikiomba na bado napiga simu. Nauliza ndugu hapo, hiyo boma ingine iko aje? Wanasema we, sasa ndio mbaya. Bwana asifiwe sana. Sasa ndio wizi iko hapo. Wananiambia hata juzi walichukua kuku mali hapa.
Haya.
Lakini mimi hata kama ninasikia hivyo, ninaambia Mungu bado nitaamka hata usiku ya saa 7 nikitana ni kwa sababu ya boma hii. Mkristo tunamlinganisha na mtu anachumbiana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Miaka 6 ama 7 imepita, wakati nilikuwa natafutana na mama ya huyu mtoto wangu, nilikuwa na hii persistence mali hapo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nilimfikia ya kwanza akaniambia mimi sitaki mambo yako, na akanyamaza. Mimi kurudi tena nikasema ya kwamba mimi sijakubaliana na hiyo kitu amesema. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ningekata tamaa wakati ule, leo hii maybe singekuwa na yeye basi. Na nikamtafuta miezi 9. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio nikafikia mali ninataka.
Ndugu huyu makosa amefanya katika kingdom hii, naweza linganisha kwamba ni mtu ameokoka na ako na imani na Yesu Kristo ni Bwana. Ndio maana alitoka kwa nyumba yake akaenda kutafutana mali, neno la Mungu linatuambia alifika. Bwana sifiwe sana.
Amen.
Si tumejua ya kwamba watu hao wawili walikuwa wanaishi mahali tofauti tofauti. Ndugu alitoka kwake akaenda kwa huyu dada akabisha mlango, inamaanisha kwamba hawakuanga pamoja. Kitu ninapata ufunuo asubuhi ya leo ya kwamba alikuwa na imani ya kwamba nikifika mahali pale nitabisha na nitafunguliwa, na kumbe maybe vitu zikabadilika. Mimi na wewe niko na imani asubuhi ya leo ya kwamba Mungu anaenda kunifikisha mbali ama anaenda kunitendea jambo ninataka, lakini kama sitazidi kubisha mlango hii, basi sitafika.
Amen.
Kama tutazidi kukumbusha Mungu kila wakati, kumwambia ya kwamba sisi hata usipofanya tutoki hapa, basi hatutafika. Bwana sifiwe sana.
Amen.
Kitu nina ufunuo ninapata tena ya kwamba wakati tunazidi kutafuta Mungu na tuko na imani, lazima tukue watu wale hawajielewi vizuri. Ndugu huyu nikijaribu kutafakari neno hili, wacha tuassume dada huyu alikuwa anaishi kwa plot imebeba maybe watu 9. Huyu dada hakuwa anakaa peke yake kwa hiyo plot. Bwana sifiwe sana.
Amen.
Tuassume nyumba ya huyu dada ilikuwa ile nyumba ya second kutoka kwa gate, na bado hapa kuna zingine. Ndugu huyu ni kwa sababu anabisha na jirani anasikia pale. Bwana sifiwe sana.
Amen.
Jirani akikaa chini ataanza kushindwa. Jo, huyu ndugu ni nini anabishania hiyo mlango muda hii yote? Si achane nao naende. Bwana sifiwe sana.
Amen.
Ndio mimi na wewe katika salvation hii, watu wa nje, majirani wataanza kusema ya kwamba ndugu huyu ni nini anatafuta kwa hii kingdom tofauti na watu wengine. Na ndio maana tunakuja lunch hour mahali hapa, na ndio maana tunaingia kesha mahali hapa, na ndio maana kila Sunday tunaingiaga mahali hapa. Bwana sifiwe sana.
Amen.
Jana nikaambia mke wangu ya kwamba hata mimi saa zingine ninatamaningi Sunday hata nikae kwa nyumba na nikae kama watu wengine, nichukue remote niangalie TV, maybe nione preaching. Bwana sifiwe sana.
Amen.
Lakini kitu inanizuia ni ya kwamba kingdom hii iko na watu wengi na watu wengi wanataka, wako na maono tofauti, na mimi ni mmoja wao. Kama sitatoka na niendelee, basi sitafika. Akasema ni kweli. Bwana sifiwe sana.
Amen.
Wakristo hata saa zingine tunatamaniki hata Sunday tusiingie. Wacha tusidanganyane mahali hapa. Tupumzike Sunday moja. Lakini hatuwezi kwa sababu kuna task mbele yetu. Bwana sifiwe sana.
Amen.
Kuna wakati kabla nilikuwa nimeokoka, niko na mwaka moja mbili, Mungu alikuwa ananitumia kwa kiwango ya juu sana. Hata sasa inatumika, lakini ile wakati nilikuwa na nguvu mingi. Kuna wakati nimetoka hapa soko nikaingia pale kwa kiwanja, nikaona training ya magolkipa. Bwana sifiwe sana.
Amen.
Ile hata ilikuwa training ya striker kama midfielder. Goalkeeper wamepangiwa vitu hivi, vitu kama plastic, na mtu anapiga mpira, ukitoa hivi unatupa ingine, unarudi unapigwa mpira, ziko mingi hapo. Bwana sifiwe sana. Walikuwa makipas kama watano. Kulikuwa na mwingine mrasta hivi mwembamba, alikuwa mlaita, anatoa, akishatoa anatupa ile kitu tena, ingine analetwa. Kitu ikaniambia ya kwamba unaona hawa magolkeepers, unajua ilikuwa saa ngapi? Saa 1:15 asubuhi. Waliamuka saa ngapi? 5. Wakapanda maybe mlima ya Ngong, wakarudi mahali hapo. Maono ya huyu goalkeeper ni ya kwamba siku moja aende achukuliwe hata acheze huko Spain ama England. Na huko England tukiangalia kuna mtu anaitwa David De Gea, maybe keeper ako huko anashikaga. Sasa it is high time ujitume hapa Woodley, uonekane, uchukuliwe maybe South Africa, ndio kuje ununuliwe ende England, uweke ule jamaa kwa kiti. Na ndio mimi na mahali hapa. Ndio Mungu atake kukutumia kwa kiwango cha juu, lazima utumike zaidi, ujitume. Ndio Kuna mwingine atawekwa sasa bench, maybe hajajituma. Bwana asifiwe sana. Nikajua ya kwamba hata sisi kazi ya Mungu tunatakikana jambo kama hilo. Bwana asifiwe sana. Kuna siku tena nilikuwa naenda town na hizi gari kubwa kubwa. Hiyo gari kaenda ikasanya watu, kufika DC gari sasa imejaa na reggae inalia. Mimi kuangalia hiyo muziki vile huyo jamaa anapiga mgongo, alikuwa tu reggae ya dunia dunia, lakini kuna mafans kwa hiyo TV. Nikaanza kulia kwa hii gari. Bwana asifiwe sana. Watu kwa hii gari wanaangalia, hey, ndugu huyu ni kama hii reggae imemshika sana. Mimi sikuwa nalilia hiyo kitu. Ninajaribu kuangalia vile mashabiki wanapiga, wanajaribu kuinua ule jamaa. Anaifanya na passion. Bwana asifiwe sana. Anaimba na passion mpaka mimi ninalia kwa gari. Sikuwa nalia juu napenda hiyo muziki. Mimi nilikuwa nasema ya kwamba hata sisi wakati tunatafuta Mungu kwa kiwango hiki, basi watu watakuja kwa kingdom.
Amen.
Si Mungu atusaidie tuzidi kukua na neema kubwa. Mungu atusaidie asubuhi ya leo ya kwamba hata kama tutakwazwa, tunajua vizuri sana tutakwazwa, na maybe wale tunaishi nao ndio watakuwa wa kwanza kutukwaza, lakini hatutanyamaza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hiyo ndio kitu Stephen alifanya wakati wa mitume. Stephen anahubiri neno hili na watu wanahubiria ni watu wataki hiyo neno. Stephen anasema ya kwamba mimi ndio hii ninaona Yesu Kristo amekaa katika mkono ya kiume. Na wale wa neno la Mungu nasema ya kwamba ni kwa sababu alisema neno hilo, wale wakasiaga meno. Kusiaga meno ni mtu kusema ya kwamba Ngai, jioni haitafikia huyu mtu, ni kwa sababu amesema jambo hili. Lakini Stephen alizidi kuendelea akasema ya kwamba hata kama wataniua mimi siwachi. Na hiyo ndio Mkristo Mungu anataka tukue. Kanisa Mungu anataka asubuhi ya leo ya kwamba ni ya kwamba hata kama nini litafanyika, sisi tulishakula kiapo. Tukasema ya kwamba tutarudi. Bwana asifiwe sana. Polisi alikula kiapo akisema ya kwamba hata kama nitapata mzazi na makosa, nitaita mwenzangu na mshike. Wanafanyanga hivyo. Bwana asifiwe sana. Kondakta alikula kiapo akisema ya kwamba hata kama nitapata rafiki yangu kwa gari atalipa nauli. Na ndio hata sisi tuko hivyo. Hata kama wataongea na watasema ya kwamba hatutafanya, sisi tutafanya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Si walisema ya kwamba maybe mganga fulani alisimama kwa madhabahu akisema ya kwamba Joseph hatafaulu. Mungu anasema hata sisi tukuje mahali hapa, na nimesimama hapa ninasema nitafaulu. Neno na neno wacha zipigane. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema verse 5. Tunasoma kitabu cha Wimbo Ulio Bora chapter number 5. Mwanamke sasa ni kwa sababu mlango imebishwa, akasema wacha nifungue nijue huyu ndugu anataka nini kwa maisha yangu hapa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Inamaanisha kwamba kubisha kwako itachange vitu katika ulimwengu wa kiroho. Kuzunguka kwetu ukuta wa Jericho mara 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 itabadilisha hali. Na ndio neno nasema ya kwamba verse 5, nikaondoka nimfungulie mpendwa wangu, mikono yangu ilidondoza manemane na vidole vyangu matone ya manemane penye vipini vya komeo, lakini mpendwa wangu amegeuka amepita. Nikamfuata nisimpate, nikamuita asinitikie. Bwana asifiwe sana. Tumejifunza kwamba asubuhi ya leo ya kwamba huyu dada alitoka kwa nyumba ili aende afungue mlango. Bahati mbaya akapata ndugu huyu alishaondoka. Watu wangapi katika spiritual realm ama katika kingdom hii wamebisha mlango miaka 6, 7, 8, 9, 10, miaka ya 15 Amefika. Bwana sifiwe sana.
Amen.
Kuna watu hata katika marriage, mtu amekaa na huyu mume miaka 1, 2, 3, 4, 5, 6 mpaka 10. Miaka 13 ilikuwa mwaka ya Mungu, yeye ameshaondoka kwa hiyo ndoa. Bwana sifiwe sana.
Amen.
Ni kwa sababu gani? Hakuvumilia. Kuna dada yangu mwingine, ni dada sister in law, alikuwa ameoleka na pilot, na bado wakati ule nilikuwa mdogo. Sasa ikawa wamekaa miaka zaidi ya 15, alafu huyu dada tena kitu inafanyika, hiyo ndoa inasambaratika. Bwana sifiwe sana. Watu wakaweka kikao hadi kwa boma, wakashindwa akili, jambo gani limefanyika? Huyu mtu amewachana na mtu wa ndege. Ninasema asubuhi ya leo ya kwamba ni kwa sababu ya kuvumilia ama kuzidi kukaa ama kubisha, ndio hii kitu ikaharibika. Mtu mwingine anatoka from nowhere anapata faida yenye wewe ungepata. Inafanyika hata kwa kazi. Kuna wakati niliingia kwa kazi nyingine hizi tu za security. Mzee mwingine akaniambia kwamba ndugu, mimi nimeingia hapa 1990. Akaniuliza ulikuwa wapi? Nikasema kilikuwa kitambo hata sijui. Bwana asifiwe sana. Akaniambia nilianza kufanya kazi hii na shilingi sijui 60 ama 71. Na nimekaa mpaka leo hii bado ninafanya kazi hii. Hey, karibu nimwambie wewe uko na akili mzuri kweli. Ulikuwa unafanya hii watchman miaka mingi hivi. Lakini kuangalia upande mwingine, pesa alianza nayo aliinuliwa mpaka sasa yako mtu tofauti. Tofauti ya huyu mtu na ule mtu aliwachana na hii kitu ni kana kwamba naweza sema ya kwamba uvumilivu haikukua. Tofauti yangu na wewe ni kwa sababu mimi umenishinda, ni kana kwamba baby mimi sikuvumilia kwa hiyo kampuni. Nikaanza kupiga 1990 mpaka 2000 na kama ni miaka maybe ya 30 huko. Nikajiuliza na wangapi waliwacha hii kazi? Ni wengi. Bwana sifiwe sana.
Amen.
Mungu akitusaidia tuzidi kukaa na tuseme ya kwamba hatutatoka, basi tutafikia hatima yetu. Nikajifunza nikielekea kutamatisha kwamba kukuwa na imani peke yake si hoja na haijatosha.